Wakasokota taji la miiba,
Wakaanza kumtesa.
Wakaliweka.
Yesu alikuwa na vazi lake. Vazi hilo alilokuwa nalo Yesu, ukisoma kwenye Biblia vizuri, kuna wagonjwa waliopona wa kutosha. Haleluya! Kupitia vazi, nimekwambia vazi ni uhalisia wa kilichoko nje. Haleluya! Yaani vazi kiroho liko ndani, kimwili ndo maisha unayoyaishi. Kwa hiyo Yesu alikuwa na vazi la kusaidia watu kwenye matatizo yao. Unamwona yule mwanamke aligusa pindo la vazi lake, shida zikakoma. Haleluya! Ukiendelea kusoma, kuna mahali aliletewa wagonjwa wengi, hakuwaombea, waligusa tu vazi la pindo lake akapona. Haleluya! Maandiko yanasema Mathayo 27:28, wakamvua vazi lake wakamvalisha vazi jekundu. Haleluya! Baada tu ya Yesu kuvalishwa vazi jekundu, akaanza kuteswa. Adui ili aharibu maisha yako, kwanza lazima abadilishe kilichoko ndani yako. Hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu alimuumba kuja kuachika, hayupo. Haleluya! Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye Mungu alimuumba kuja kuwa tasa, hayupo. Mungu angetaka uwe tasa, asingekuwekea matiti. Mungu angetaka uwe maskini, asingeweka mikono. Leo mikono unayo, kazi unafanya, kazi ya kufanya unayo, hauna cha kutuonesha. Yesu hawakuanza tu kumtesa, kwanza walimvua vazi alilokuwa nalo, wakamvalisha vazi la kwao, ndio wakaanza kumtesa. Pengine wangemtesa na lile vazi alilokuwa nalo, singewezekana, kwa sababu Yesu alikuwa na vazi lenye utukufu. Kwa kuna vazi la utukufu, kuna vazi la mateso. Haleluya! Kuna watu wamevalishwa mavazi ya mateso. Yesu alivalishwa vazi la mateso, mateso yakaanza. Walimtesa mpaka kumuua. Kwa nini hawakumtesa akiwa na lile vazi lake? Lile vazi lilikuwa ni vazi la utukufu. Vazi la utukufu linavuta mambo mazuri tu kuja kwa mtu. Vazi la mateso linavuta matatizo. Kuna watu ni kama matatizo yanaanzia kwake, anagawa na kwa majirani. Kuna mtu tatizo likiinuka kwenye kitongoji yumo, ikiinuka magonjwa yumo, zikiinuka kesi yumo, zikiinuka ndoa yumo. Yaani utafikiri yeye matatizo yanaanzia kwake ndo anasambaza kwa wengine. Kuna matatizo yatakuja hata kama hautaki. Kuna matatizo yatainuka kwako hata kama haupendi. Kuna matatizo yatakufuata hata ujifanye kuwa mpole. Kuna matatizo ukilala ukiamka una kesi. Hivi unajua kuna mtu hata akiona simu inaita kwanza moyo unashtuka, kwa sababu yeye hajawahi kupokea taarifa ya kumfurahisha kwenye maisha yake. Kila taarifa inayokuja ni ya maumivu. Shangaza anaumwa, mtoto anaumwa. Hey, hey. Umevulishwa vazi ukavalishwa vazi. Haleluya! Maandiko yanasema wakamvua vazi lake wakamvalisha vazi lao. Kuna vazi lako na kuna vazi lao. Vazi lako ni lile ambalo Bwana alikukusudia kuja kuwa duniani. Kuna watu Mungu alikusudia kuwa watumishi. Kuna watu Mungu alikusudia kuwa madaktari. Kuna watu Mungu alikusudia kuwa walimu. Kuna watu Mungu alikusudia Wakulima. Kuna watu Mungu alikusudia kuwa maprofesa. Lile vazi la uprofesa wanakuvua, wanakuvalisha vazi la ulevi. Haleluya! Kuna mtu awe na pesa asiwe na pesa atalewa. Kuna mtu awe na pesa asiwe na pesa atazini. Haleluya! Kuna tabia huwezi kuiacha, utajaribu kujikaza, ila sio kuacha. Kuna mambo mabaya kwenye maisha yako hayawezi kuondoka, yatajaribu kukuacha, ila yapo. Unapitia wakati unateseka, unajikaza wiki moja, unasema sasa mambo yameenda. Baada ya wiki moja kuisha, vitu vile vile vinarejea. Ukivalishwa vazi la mateso, utateseka hata kama haupendi. Hakuna mtu anapenda kulala njaa, ila tu anajikuta amelala njaa. Hakuna mtu anapenda maisha mabaya, ila tu anajikuta ana maisha mabaya. Anapambana kutoka kwenye ile hali, vitu haviwezekani. Kwani anayeweza na wewe unayeshindwa kuna nini? Kama niongee na vijana, amen. Naomba niongee na vijana leo. Leo vijana wanatafuta maisha mpaka inafika mahali wanachanganyikiwa, kila anachogusa hakiendi, kila anachoshika hakiendi. Sasa hivi vijana wamebuni kamradi kazuri, amna kutoa jasho. Haleluya, kanaitwa kubeti. Nataka leo kijana nikuibie siri usiyoijua. Mara ya mwisho kusikia tajiri mkubwa duniani anabeti ilikuwa lini? Kama kubeti, kucheza kamari ingekuwa inatajirisha, basi tungesikia wakina Bakhresa wanabeti. Bakhresa anauza mandazi ya mia mia. Kama kuna kuweka 1,000 upate 10,000, Bakhresa angehangaika na mandazi ya mia mia ya kazi. Ni wapi ulimewahi kusikia kwamba hayo mabasi yanayopita alishinda kwenye mkeka? Wapi? Kama kuna pepo linamaliza vijana wetu, kamari. Weka 500 utapata 10,000. Cha kusikitisha, hata vijana waliookoka kimwona na simu kubwa amenunua kwa ajili ya kuweka 500 apate 1,000. Sasa hivi kombe la dunia linaendelea. Kama una kijana nyumbani ana mahindi alilima, nenda kayafungie mbali, ikiwezekana mwambie tumeyauza. Kombe la dunia wazazi likiisha, mahindi yafungulieni. Anatoka na gunia kila siku, anayeweka 10,000, mkeka unasoma milioni 1. Ni biashara gani ya mjinga nani uweke 10,000 akupe milioni 1? Na huyo anayekupa milioni 1, wewe ukiweka 10,000, kwa nini na yeye asifanye hiyo biashara nzuri? Haleluya! Utasikia watangazaji redioni wanakuhimiza, zina majina, kuna Tatu Mzuka, sijui kuna nini, sijui kuna nini, kuna majina ni mengi. Yaani watangazaji redioni watatumia mbemwe zote kukuhamasisha, ila wao hawachezi. Haleluya! Mimi leo nikipata mahali kuna dhahabu, simwambii mtu, nachimba peke yangu. Hiyo biashara nzuri ya utajiri ya kila mtu anamwambia mwenzake. Ulishawahi kuiona? Ulishawahi kuiona dhahabu inapopatikana kila mtu anaambiwa? Ingekuwa kufanya kamari, kubeti, kucheza mikeka inasaidia, inainua, inapata faida, kusingekuwa na matangazo. Biashara yote inayotangazwa manake haina faida, na ndio maana anatangaza kupata watu. Ulishasikia tangazo, kuna mgodi wa madini pale Gitting, tunaomba watu muwahi kuchimba? Kwa nini? Kwa nini? Mimi nimezaliwa Mwanza, kule dhahabu wanachimba.
Geita pale wanachimba dhahabu, kazi yao ni kuchimba tu, lakini sijawahi kuona hata tangazo barabarani limeandikwa tatu mzuka, weka 500 pate 10,000. Mahali penye mafanikio ni siri. Vijana, naomba leo niwaibie siri. Kama hautanielewa endelea, ila kuna siku hii sauti utaikumbuka. Bakhresa anasambaza maandazi ya mia mia. Kungekuwa kuna kuweka 5,000 upate laki, auze maandazi ya kazi gani? Auze juisi za kazi gani? Haleluya! Na yeye angeweka 500 akawa tajiri mkubwa. Dangote tajiri wa Afrika, anauza simenti, ana maviwanda, lakini hajabeti, na leo ni tajiri mkubwa Afrika nzima. Kungekuwa kule kwenye kubeti kuna faida, matajiri wote wangekuwa kule. Kijana yeyote ambaye anabeti amevuliwa vazi lake la utukufu, amevalishwa vazi la umaskini. Kubeti ni roho ya umaskini, kubeti ni pepo la umaskini. Hakuna tajiri utapata kwenye kubeti. Kijana, utauza mpaka suruali, nakwambia ukweli, utauza mpaka shati, utaiba mpaka mahindi ndani ya wazazi. Ukijidanganya siku nikipata nyingi nitawalipa, nitawapa, watafurahia, utaishia kulaaniwa. Kana 500 yako, kana 1,000 yako. Haleluya! Na ukiingia kule, ili ujue ni pepo, ukiingia kutoka ni muujiza. Siku moja mimi nilikuja hapa na daftari, mimi nilikuwa na akili, yaani mbetiaji mwenye akili. Nina dayari yangu natembea nayo, ni kama hii kubwa kama hii. Siku moja vijana wangu nilikuja nikawaonyesha. Mimi nilikuwa nikibeti naandika hapa, nimeweka 500 nasubiri. Haleluya. Nikikosa naweka X. Nikibeti tena naandika, nasubiri, nikipata naweka tiki. Daftari nalo pale nyumbani, vijana wangu niliwaonesha. Niliandika notebook kubwa kama hii, kuanzia hapa mpaka huku. Nikasema wacha nijumulishe. Mnakumbuka? Nikakuta pesa niliyocheza mimi milioni 16, pesa niliyokula mimi milioni 2. Mimi nyewe mnacheza 500, mimi nikikupigia daftari yangu kuna mahali naweka 50,000, kuna mahali naweka mkeka wa laki, unapigwa. Unaweka tu timu mbili, Simba na Yanga wafungane, azifungani siku hiyo umeweka hela yako. Nikiwaletea daftari yangu mtaona mimi na timu nilikuwa naandika majina, maana muda wote nafuatilia kwenye simu. Unaweka timu zako. Mimi nilikuwa mpumbavu sana, nilikuwa na maono ya kununua Tata. Tata inauzwa milioni 200. Haleluya. Nilisikia siku moja mtu anashuhudia amekula milioni 30. Nikasema oho, anacheka, si anajua huyo, anajua maisha yangu ya nyumbani, si acha ya kiroho, ndio maana anacheka. Nilikuwa na maono ya kununua Tata, kuna gari inaitwa Tata milioni 200. Sasa nikaamini kabisa nitainunua Tata kwa kubeti. Siku ya mwisho milioni 16 kwa milioni 2. Nilisema hii daftari sitakaa niitupe, nitatembea nayo kwa vijana wenzangu ya ushuhuda. Ukitaka njoo nyumbani, ipo kubwa kama hii. Nimecheza milioni 16, nimekula milioni 2. Haleluya. Kitu ambayo wafanyabiashara wakubwa hiyo biashara hawaifanyi na ina faida, hiyo sio biashara. Haleluya, haleluya. Sasa unakuta kijana angeweza kufanya mambo makubwa, anaendelea kupoteza akiamini atapata. Nataka niwaambie vijana mnaonisikiliza, Mungu tunayemwabudu leo, Mungu tunayemtumikia sio wa bahati nasibu, ni wa uhakika. Haleluya. Anasema mimi sio mwanadamu, nikisema nitatenda. Akisema atakubariki, atakubariki.
Akisema anakuinua, atakuinua. Haleluya! Kikubwa lazima ujue ndani yako Bwana